Jambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Naitwa Damu Hussein, lakini pia moja kati ya yale tuliyokuwa nayo ni pamoja na mataifa ya Kiarabu sasa yamechukua hatua katika kuhakikisha kwamba wanaidhibiti Israel, lakini pia wakisema kwamba Israel imefanya mauaji ya halaiki, lakini pia imefanya uhalifu wa kivita katika ardhi ya Palestina pamoja na maeneo mengine ya Lebanon. Hayo yameelezwa na mwanamfalme wa Saudi Arabia Mohammed bin Salman ambaye amesema kwamba utawala wa Israel unapaswa kusitisha mapigano haraka iwezekanavyo. Lakini pia ameulaani utawala huo wa Israel dhidi ya Wapalestina akiwataja kuwa ni wamefanya mauaji ya halaiki wakati wa mkutano na viongozi wa mataifa ya Kiarabu ya Kiislamu. Msimamo wa ufalme wa Saudi Arabia bado haujabadilika. Hauitambui Israel isipokuwa pale ambapo taifa la Palestina litakapoanzishwa. Matamshi yake yaliendana na matamshi ya viongozi wengine akiwemo waziri wa mambo ya nje wa Saudi Arabia Faisal bin Farhan Al Saud. Mwanamfalme huyo alitoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kusitisha uchokozi wa Israel dhidi ya Iran na kuheshimu mamlaka ya Iran. Hata hivyo, inaonekana mwanamfalme bin Salman ameungana na Iran katika harakati za mapambano ya kuwakomboa wa Palestina ambao wamedhulumiwa na wameuawa kwa kiasi kikubwa na wanaendelea kuumizwa na majeshi ya Israel, hasa raia wasiokuwa na hatia wakiwa wengi ni wanawake pamoja na watoto. Mwanamfalme huyo alitoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kusitisha uchokozi wa Israel dhidi ya Iran na kuheshimu mamlaka ya Iran, lakini pia kuhakikisha kwamba inaachana na vita vyake katika Mashariki ya Kati. Maoni haya yanakuja huku kukiwa na kukwama kwa juhudi za kuhalalisha Israel zilizoathiriwa na ongezeko la hivi karibuni, ikiwa ni pamoja na mashambulizi ya Hamas ya mnamo Oktoba 7 mwaka 2023 na majibu yaliyofuata ya Israel. Katibu mkuu wa Jumuiya ya Nchi za Kiarabu Ahmed Abul Gheit alipendekeza uwezekano wa kufungia wanachama wa Israel katika Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kama jibu. Viongozi wote walikubaliana na mawazo hayo wakisema kwamba wataishinikiza Umoja wa Mataifa kuifungia Israel kutokuwa mwanachama wa umoja huo wa Mataifa. Viongozi wa mkutano huo walidai kuzuiliwa kwa silaha kwa Israel na kuitaka mahakama ya kimataifa ya uhalifu kutoa hati za kukamatwa kwa maafisa wa Israel akiwemo Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu, kwani hatua za jeshi huko Gaza zimesababisha mgogoro mkubwa wa kibinadamu. Hata hivyo, Mwanamfalme bin Salman aliwahi kuweka wazi kwamba ikiwa Israel itaendelea kufanya mashambulizi katika ardhi ya Gaza na kwingineko katika Mashariki ya Kati na kuua raia wasiokuwa na hatia, amesema kwamba huu utakuwa ni uhalifu wa kibinadamu, lakini atayashinikiza na kuyashawishi mataifa mengine katika Mashariki ya Kati, hasa mataifa ya Kiarabu kutokuwa na uhusiano na taifa hilo wa kidiplomasia. Saudi Arabia pamoja na Iran zimeungana katika kila nyanja, hasa katika masuala ya ulinzi, na siku ya Jumatatu viongozi wa ngazi ya juu wa kijeshi wamekutana huko Teheran kujadili masuala ya kiulinzi katika Mashariki ya Kati na namna wanavyoweza kuhakikisha kwamba wanaisaidia Palestina hasa katika ukanda wa Gaza ambao umekumbwa na mashambulizi mengi na makubwa ya Israel kupitia jeshi lake la IDF. Hata hivyo, wengi wanamuona Benjamin Netanyahu kama mhalifu na mwanamfalme bin Salman anawaza na kufikiria pamoja na wenzake kwamba wanapaswa kuishawishi UN kuifungia nchi hiyo kutokuwa mwanachama wa Umoja wa Mataifa, lakini pia kumfungulia mashtaka ya uhalifu wa kibinadamu katika mahakama ya ICC. Mtazamaji wa The World News, hayo ndiyo ambayo yametokea katika mkutano uliowakutanisha viongozi mbalimbali kutoka katika mataifa ya Kiarabu uliofanyika huko Saudi Arabia. Lakini moja kati ya mambo muhimu ambayo ameyazungumza mwanamfalme bin Salman ambaye ndiye alikuwa mwenyeji wa mkutano huo ni kwamba wakati huu wanapaswa kuzishawishi nchi za magharibi kutoingiza silaha nchini Israel, lakini pia kuishitaki Israel katika ICC juu ya kufanya mauaji ya halaiki, lakini pia kuhakikisha kwamba nchi za kimagharibi haziungi mkono kile kinachoendelea katika Mashariki ya Kati. Mtazamaji wa The World News, nawe pia una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Jina langu ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.